Ukasema jua la utosi mwana.
Ni changamoto tu ambazo za kuhustling au za mtaani huko ambazo zinasababisha mpaka watu
Unaona kabisa hili jua la utosini hili.
na kabisa watu wananiemea sana yani. Mambo yanakuwa hayaendi, si unajua?
Sawa mwanangu, The One anatokea sehemu gani?
Vingunguti.
Vingunguti hapa tu.
Hapo tu.
Haina noma. Hustle za muziki zinasemaje mzee?
Fresh.
Au sio? Haina noma. Kazi yako The One imefanyika wapi?
Fanyika Mbagala huko.
Mbagala sehemu gani?
Mbagala Zakhem.
Zakiem.
Yeah.
Sawa, lakini kazi imetoka ina kama wiki 3, si ndio?
Yes.
Sawa, vipi michongo unaona inasogea na nini?
Michongo inasogea, namshukuru Mungu.
Inakwenda vizuri.
Nipotoka mpaka sasa hivi na ninapoenda naona kabisa naenda sehemu nzuri, namshukuru Mungu.
Okay. Na video pia vipi?
Fresh. Yeah.
Ina video?
Ina.
Nani director wa video?
M7.
M7.
Director M7.
Okay. Na imefanyika hapa hapa Bongo.
Hii nimefanya mtaani kwangu, video yangu ya kwanza nikasema haina haja niende mbali wakati mazingira yote ya location mtaani yanaruhusu.
Vingunguti.
Nikaona ngoja nichukulie Vingunguti niandike story.
Wazee wali bless kabisa.
Sana. Wame bless sana.
Au vipi? Baraka za wazazi kumbe ziko hapa.
Sana zote.
Haina noma. Baada ya The One kuona kama inafanya vizuri kama ambavyo umesema, kipi ambacho unaweza ukakizungumza kwa Tanzania?
Watanzania watarajie kazi nzuri kutoka kwangu. Kwa sababu hii sio kazi yangu ya kwanza. Niliachia nyimbo nyingine inaitwa Bado. Hapo nyuma niliachia, lakini hiyo sikuachia na video. Kwa hiyo nikakaa nikaona hii hapa hii pia ngoja niachie afu nitoe na video. Hapa na process mwezi ujao pia niachie ngoma nyingine.
Wasanii wanaochipukia ni wengi sana. Leo nataka mchangie wawili. Mmeshuhudia jinsi ambavyo washaji walikuwa hapa, si ndio? Na kila siku hapo. Inawapa changamoto gani kuona idadi ya wasanii inaongezeka?
Inanipa changamoto pia kwamba najiona kumbe siko peke yangu, kwa hiyo inabidi ni kazi.
Kazi sana.
Na nifanye kazi nzuri kuliko wenzangu wote, afu ndo nijione mimi ndo bora.
Nchabi.
Naam.
Vipi changamoto ya wasanii kuwa wengi sana unaipokeaje?
Changamoto blaza katika upande wa riziki hazikosagi. Yeah, na imani hata kwa kazini hapa hizo zipo. Yaani sehemu yote ya utafutaji hazikosagi. Tunapokuwa wengi kwanza namshukuru Mungu, unapokuwa wengi unajifunza vitu tofauti. Kila mtu anakuwa na mashabiki zake. Blaza Mondi, Kiba wote wana mashabiki tofauti wa kwao. Huyu anafanya hichi anamwambia da, huyu mimi simuelewi. King anaimba lakini mimi simuelewi. Namkubali sana Mondi. Kwa sababu anaweza kumiliki jukwaa inapotakiwa. Hayo tuache, hajanileta hayo.
Sawa mwanangu, wewe si wa Kigoma?
Yeah, Hapana.
wewe una namna ya kufanya. Ipo.
Hapana bana, usinipeleke huko wewe. Kashindwa kusaidiwa.
Haujajua. Sawa.
Yeah.
Aha, mwanangu, cha mwisho kuelekea kusikiliza kazi yako. Inakwenda kusikika hapa kupitia Bongo anakuja TBC FM. Unapokuja na mkwaji mwingine utafikiri utakuja na design hipi na kipi utakiongeza zaidi?
Mimi ni mbunifu na waga na ngoma zangu zote navotoa moja, ile ya pili lazima niongezee kitu. Kwa kama Mtanzania akisikiliza nyimbo yangu ile ya kwanza bado, akidownload ile alafu akisikiliza na hapa sasa hivi ataona kabisa kuna gap kubwa, na hii inakuja sasa hivi ndo atasema gap kubwa sana, kwa sababu mimi waga naangalia mabraza kubwa anachofanya, anafanya nini, afu na mimi naangalia anafanya nini. Sifanyi kama msanii mdogo yani.
Nchabi, Kazi yako imesikika hapa kupitia Bongo wanakuja TBC FM na wameshaisikia tayari.
Naam.
Tutakwenda kuisikia ya The One, lakini ya kwako imesikika. Unaweza ukazungumza kitu gani kutokana labda na ujio wako unaofuata, labda umejipangaje na kipi utakiongeza zaidi?
Bana, ujio wangu mimi naufuata hapa kwenu, msaada wangu kabisa. Wanisikize wananchi vizuri na watambue nini ninachohitaji kwao, ni msaada wa kipesa. Uchumi wangu mimi mdogo sana. Sema kuna mzee ananisaidia anaitwa Hoza. Anaitwa Abasi Hoza. Kwenye magari ya Shambalai kwenda Tanga, ndio management yangu, lakini anahitaji support ya mtu mwingine aongezeke, wale wawili wanipige sana kamba, ni kwa sababu kama hiyo video ambayo nimefanya kwa hiyo kazi nimefanyia kama 300,000 na alafu kiangalia akasimama mwenyewe kanisaidia tu hapo, sijasaini naye mkataba wala nini. Ina maana mzee mwenyewe kaipush kasema, bana mwanangu, mimi nataka nikupush njia ufanye hivyo, utakaofanya interview ngapi, tutaangalia sasa tufanyeje. Kwa hiyo ina maana tunasikiliza.
Haina noma mwanangu. Na mnapatikanaje? Tuanzie huku.
Mimi kama The One napatikana Instagram. Ukiandika The One underscore music unanipata. Ukija Facebook andika The One Music TZ unanipata. Pia YouTube natumia channel yangu hivyo hivyo, ukiandika The One.
The One bila kukuacha nafasi.
Unaandika The One